Na Yanga tu home and away, na umefungwa dakika za mwishoni, maanake wewe unakata moto, alafu mimi ndo naanzisha na kupasua. Kwa hiyo wewe ungenifunga zile pointi 6, wewe ungekuwa bingwa. Wewe umeshindwa. Na tuliwekwa pale Taifa, marefali wametoka wapi? Wametoka Misri. Tumewekewa milioni 600. Maanake huyo alikuwa hajui kama ile mechi ya ubingwa ilikuwa na fedha, ilikuwa na milioni 500 ya Right TV, ilikuwa na milioni 100.
Ile mechi ilikuwa ishaharibika.
Ndio nini?
Ilikuwa imeharibika nini?
Ilikuwa ishaharibika ile mechi. Wewe mechi inahamishwa hamishwa mara ngapi? Mara tatu.
Wa kwanza kuandika barua ni yeye.
Mpaka nani? Mechi ilikuwa ishaharibika ile.
Huyu ndo alioandika barua, mechi hii hatutashiriki mpaka wauni fulani wawajibishwe kwa mujibu wa barua ya Simba.
Hata sisi.
Watu tukashangaa. Bodi ya ligi wakasema mechi ipo majira saa 6 mchana. Saa 8 na wao ndo wanaandika barua kwa favor hawa kwamba bwana hawa watu mechi imeahirishwa, kuna mipango hii, ilitokea uvunjifu wa amani. Mpaka leo hiyo system ya TFF haijawahi kusema tatizo lilitokea nini. Kwa hiyo wao waliwa favor, lakini bado haikuondoa hali ya kuwafunga. Tulivyokutana nao tu marefali wametoka Misri.
Kwa unataka kuniambia kwamba mkikutana tena mtaendeleza ubabe dhidi yao?
Mimi nakwambiaje, ndugu yangu pala amesema kuhusu Engineer Hersi, ndio kodi ya mpira wa Tanzania kwa sasa. Yaani Engineer Hersi ndio kodi ya mpira wa sasa Tanzania.
Engineer?
Chukua viongozi wote 16 wahoji kuhusu habari za mpira, wataje fakti za mpira angalau dakika 10 tu. Wengine wote wataimba marimba tu. Engineer Hersi ndo atakupa kitu, na ndio mtu mmoja ana tunzo, na ndio mtu ambaye miezi miwili iliyopita ametoka kwenye jarida la kubwa la kidunia pale Uingereza, ametokea kubwa, wanamzungumza engineer kwenye peji ya juu.
Lakini kwa usajili huu vipi unaona labda mnyama akienda kufuta uteja dhidi yenu?
Sisi sio usajili huu, sisi kikosi chetu cha 11 kaondoka Khalid Aucho na Aziz Ki, 9 wapo. Hao 9 hao wengine wasicheze, wacheze hao 9. Hao wacheze 11.
Umesikia hiyo? Umesikia hiyo?
Hao ni maneno tu. Hata kwenye kanga yapo. Hao ni maneno, hata kwenye kanga yapo. Unajua Yanga ni mtani wangu na ni kweli kipindi hichi cha karibuni alikuwa ananifunga, lakini sasa nishajua madhaifu.
Ushajua basi.
Madhaifu yangu nimeyajua na nimeleta wachezaji, umeelewa? Na nimeleta wachezaji ambao ya kwenda kumwadabisha huyu mtani wangu. Yaani lakini mimi naamini, umeona, kwa timu ambayo inatengenezwa kule Misri. Kama hiyo tarehe 16 kama itapita au kama TFF bodi ya ligi itarudisha, kwa sababu Simba wamepeleka barua, kwa sababu ya tarehe 16 na mchezo wao wa tarehe 20, umeona matayarisho yatakuwa ni mafupi.
Mbona kama ameanza kuleta vipengele?
Sio vipengele, sisi ni watu wa mpira ndugu yangu. Kwani kuandika barua tunapo kupeleka ombi ndio kipengele? Unajua watu wanaona kama ni kipengele tunataka kuikimbia Yanga. Sisi tumeandika barua. Umeona? Tumeandika barua. Bwana, sisi mechi yetu tunacheza tarehe 20. Umeelewa? Tunacheza tarehe ngapi? Tarehe 20. Sasa mechi tarehe 16 na tarehe 20 tumeangalia ratiba zetu zinakuwa ngumu. Hapa mwanzo bodi ya ligi walishasema mechi itachezwa tarehe 14. Mbona tarehe 14 ilivyokuja Simba hawakupinga? Sisi sio kama tunapinga kwenda kucheza na Yanga. Yanga unaikimbia na kitu gani? Mbona hata msimu ulioisha ule, umeona? Mbona tulikwenda uwanjani hata kama sisi mashabiki viongozi wetu walitunyima fursa ya kwenda uwanjani kwa wingi kwa sababu taarifa hawakutuletea mapema. Umeona, ilikuja kutuletea taarifa saa 6. Lakini timu si ilikwenda uwanjani na ikacheza. Kwa hiyo sisi hatuwezi kwenda kuiogopa Yanga, hatuwezi kwenda kuikimbia Yanga, umeona? Ila tu tunawaambia bodi ya ligi. Unajua mpira wetu hapa sisi wanauendesha kama kisiasa siasa, tumeelewa. Bodi ya ligi hawakuangalia ratiba za michuano ya kimataifa.
Umesikia Uchebe amefafanua.
Yani kwanza neno siasa hajawahi kulijua linachomaanisha. Siasa maana yake ni mtu kuwa na wajibu na mtu kupata haki yake. Kwa hiyo katika kuwajibika, mpaka wanyama porini wanafanya siasa, wanawajibika ili wapate haki. Sio huyu anavyosema analeta kisiasa, hajajua hilo neno siasa linamaanisha nini. Na ndio maana sasa inaitwa siasa. Yaani fakti za mpira umewekwa na siasa. Yaani siasa ikiharibika mpira hamna.
Amefafanua ile barua.
Sasa ile barua kinachoandikwa sio ndio mafikira zao. Hawa fikira zao wanajua kwamba hao wameenda Misri kwa miaka miwili mfululizo. Wakija huku wanakandwa home and away. Sisi tuko Avic Town.
Lakini mliona goli la Mpanzu jana?
Ndio nakwambia sio goli la Mpanzu. Ukiona Mpanzu anafunga magoli, basi ujue huko anakofunga goli hayupo Boka, hayupo Jobu, hayupo Baka. Ndio maana alipiga on target hapa. Mwambie kama alipiga on target.
Ilikula mti ile.
Na walisema kwamba hatuwezi kupata kombe bila kumkaba Mpanzu. Tukamwambia mleteni hapa. Wakaanzisha na Budo nje dakika 15 tu.
Kwa naamini barua wanataka kuwakimbia.
Hii barua bwana, kitu ambacho Simba wenyewe wanakijua. Juzi kwenye mitandao ya kijamii kuna mshabiki mmoja wa Kiarabu anashinda hapa Kariakoo. Ameshawaambia mashabiki wote na amesambaza hizo clip, tusicheze mechi tarehe 16 tusicheze. Kwa hiyo hao viongozi wao wanaishi kwenye jambo hilo.
Kipi kinafanya sasa wawe na hofu?
Hawa hofu yao wanajua kabisa Clement Mzize kasaini mkataba mpya. Ndio amefunga goli la kisasa, ni mzawa.
Si mwenyewe tunamuita bodaboda huyo. Yaani kutoka bodaboda kutoka kwa Wakanda hawa.
Bana, umesikia Mzize yuko sana.
Mzize mwache abaki. Mwache abaki kwa sababu hakuangalia maisha yake, umeelewa? Sisi kijana tulimpambania akaangalie maisha, lakini kwa sababu hakutaka kuona maisha yake ya baadaye, umeelewa? Mwache akae na wajinga wenzake akapate maisha mbele.
Mlimpambania?
Umeona wachezaji wengi wamekwenda mbele, wamepata. Leo Mbwana Samatta yuko wapi? Leo Msuva yuko wapi? Leo Mzize, umeona akija kiachwa Yanga, huyu ndugu yangu hata akija kimuomba shilingi 10,000 hatompa. Umeelewa? Mpira ni maisha mafupi. Leo hii Mzize anachukua milioni 3 pale Yanga. Amekataa Almasri kwenda kuchukua milioni 20 30. Sasa ule ni ujinga wake na utoto wake. Kwa hiyo kama kasaini Yanga,
Inasemekana tarehe 16 yupo.
mwache awepo. Kwani Mzize kacheza mechi na sasa kama tarehe 16 yupo, mwambie Kibu Dennis naye yupo. Karudi Marekani.
Kwanza ni aibu kusema Mzize anapokea milioni 3. Mzize mkataba mpya anapokea milioni 45. Huu ulioisha ni milioni 15. Sheria ya kazi Tanzania, Rais wa Jamhuri amepandisha mshahara shilingi 500,000. Na watu wana familia zao na wanaendesha maisha. Mshahara kima cha chini 500,000. Unaenda kuna walimu, package kubwa ina polisi na nani, watu wanakulipa huo mshahara.
Lakini unamzungumzia Kibu.
Sasa unamzungumzia Mzize anayechukua milioni 15, anasema hataweza kuendesha maisha.
Wewe
Mzize ana duka la milioni 700 ambalo lina uwezo wa kuuza milioni 70 kila siku.
umemzungumzia Mzize, wao wanasema Kibu na wao yupo na katoka Marekani.
Sasa Kibu si tulimpa uraia ili aisaidie timu ya taifa. Si kaikimbia na hawezi kuitwa tena. Akiitwa timu ya taifa mimi naacha kushabikia mpira kwa sababu kaikimbia timu ya taifa. Alikuwa anajua ule moto wa Madagascar asingeweza.
Wanasema kwa Simba hii ya Bajaber wanakwenda kufuta uteja.
Sasa kwanza wachezaji kutoka Kenya, lulu kabisa aliwahi kutokea ni yule Duke Abuya.
Duke Abuya.
Ndio yule yule ndio mchezaji bora kabisa kutoka Kenya izaliwe. Lakini hawa akina Bajaber yule ni ana asili ya Asia. Ya yule ni Muhindi mmoja ana asili ya Asia. Tunajua si Wahindi tu wamecheza wengi hapa, ndugu zake Mo. Yule mpira wake ni dakika 40 tu, ile intensity inashuka, alafu watu wanachukua mpira wanaenda kupigwa.
Mbona kama Yanga mnajiamini sana?
Mimi ngoja kwanza nikwambie, mwaka jana hawa tumefunga goli 7, wao mpata goli 2. Mwaka huu tumepiga goli 3, wao hawana hata on target. Mechi zote mbili. Sasa tunakuwa na wasiwasi kwa ajili gani? Na nakwambia na kikosi changu wameondoka watu wawili, lakini waliokuja mara 30 ya wale. Mimi nakwambia ukimchukua Pacome peke yake kwenye klabu ya Simba ile, Pacome peke yake umwekee goli huko akae Djigui Diarra huko akae Pacome peke yake, wachezaji wengine wa watazamaji Simba si tunawafunga. Pacome peke yake.
Unacheka Uchebe.
Yani unakuja kuangalia tunazungumza porojo, tunazungumza mpira. Umeelewa? Mtu anakuambia wewe mwandishi wa habari eti Pacome peke yake akae Diarra au Simba tarehe 11 hapo eti tufungwe. Sasa ni porojo ni mpira, unamjibu nini hapo? Huna cha kumjibu. Lakini mimi nimwambie tu ushanifahamu, Simba tuko vizuri. Niwaambie tu mashabiki wa Simba katika msimu ambao tumetengeneza timu ambayo ya kwenda kupambana na kila aina ya timu ni msimu huu.
Ni msimu huu. Na Yanga akiwemo.
Yani msimu, yani kila aina ya timu ni msimu huu.
Mbona tarehe 16 vipengele vipi?
Yani tuache yale mambo yaliyo tarehe 16 nishatoa ufafanuzi. Umeelewa? Sisi jicho letu ni la mpira. Umeelewa? Jicho letu ni nini? Ni la mpira. Tumeangalia usalama wa timu yetu. Hatutaki twende michuano ya kimataifa tukarudi mapema. Umeelewa? Hawa wenzetu wanaangalia hapa tu Tanzania.
Kwa mkicheza na Yanga ndio mnarudi mapema.
Yaani nimekwambia vipi? Nielewe mwandishi. Viongozi wetu wanasemaje na benchi la ufundi? Tarehe 16 mechi kwa sababu imepelekwa mbele, ilikuwa tarehe 14. Tarehe 16 ombi letu sisi mechi inakuwa ni karibu. Sasa tunataka tusafiri tarehe 20 mechi yetu Yanga lazima tarehe 21. Kwa hawa Yanga wao kwa sababu michuano ya kimataifa malengo yao ni kufika makundi, na kwa timu waliopangiwa, si wanaenda Angola, kwa timu waliopangiwa Yanga safari imeishia pale.
Ili jambo ni la kusikitisha sana. Kutoka hapa kwenda mji wa Gaborone, manake huyo hajui mambo ya jiografia, nimpe tu elimu. Kutoka hapa kwenda Gaborone ni kilomita 1600. Yaani sasa sana kutoka hapa kwenda Bukoba. Hawa Simba wamecheza ligi hapa KMC. Asubuhi usiku wakaenda kwa raha kilomita zaidi ya 600. Ni mara mbili ya kwenda mji wa Gaborone ambako wanaenda kucheza mechi hawa. Kwa hiyo hawa wanatukimbia sisi. Sio kwamba kuna umbali huo. Sisi tunakwenda Angola mbali, lakini nchi ya Angola na nchi ya Botswana kimpira, Angola wako juu kimpira. Hata ukienda kwenye chati zile za Afrika, chati za FIFA, wale wako juu kuliko nchi watu wa Botswana kwenye mpira.
Lakini anasema mwendo umeumaliza.
Mwendo sisi Yanga, injinia ndo ametuambia mashabiki tunataka tufike makundi. Kwanza injinia ndo mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, anaujua mpira.
Amesoma nyakati, lakini wachezaji alichowaambia wenyewe wachezaji, sisi tunaongea nao, anatuambia sisi ni wana fainali, ila sisi ndio ametuambia kwamba jamani, tunataka tufike makundi, lakini wachezaji kwa sababu ndio kiongozi pekee anayeweza kukutana na wachezaji kila baada ya siku mbili anakutana nao hivi kama best.
Wenzao kila sehemu wana Mangungu.
Mwambie Mangungu alikutana nao lini wachezaji wake?
Sisi tunaendesha kiprofessional ndugu yangu. Mangungu hayuko kwenye benchi la ufundi wala Mangungu sio mchezaji wa akiba. Umeona, tunaendesha timu kiprofessional. Uprofessional ni utendaji. Umeelewa? Kama mfano kiserikali, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaweza kawa Dar es Salaam, shughuli zote zinafanyika. Umeelewa? Waziri mkuu yupo, umeelewa, mtendaji. Kwa hiyo sisi hatuendeshi mpira eti kwa kujionyesha onyesha kimbele mbele. Umeona? Kwa hiyo unapomwona Mangungu yuko Dar es Salaam, timu iko Misri, timu ina watendaji. Sasa hata kama ingeenda Misri, Mangungu kule hata kufundisha kusema wewe piga daladala hajui. Sasa yeye anajua tu mipango ya mpira kwenda hapa kwenda hapa, umeelewa? Sasa leo akafanya nini Misri? Kwa hiyo kuna watu wanajipendekeza katika mpira kupiga picha na wachezaji. Yaani ndio amekuja mwanzo mwanzo.
Kuna swali nipendekewa.
Kwa sababu injinia ni mtu ambaye kaja juzi tu kimpira.
Kuna swali nipendekewa hapa.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anayejitangaza. Leo hii injinia kama ni professional wa mambo, anayajua kuongoza mambo. Umeona? Hapo tungempa hata ubunge hapo Kigamboni.
Yanga wanauliza hivi.
Lakini hata wenyewe hapa Tanzania tushajua mule hamna kitu, watu wakakata, kaenda kule Kongwe kakatwa.
Uchebe, Yanga wanauliza hivi, marefa tulipiwa kuchezesha dabi watoke wapi?
Kwa hiyo ni mtu ambaye bado injinia katika
Jukumu wamewachia nyinyi.
watoke wapi? Popote tu pale watoke.
Hata Misri,
Sisi popote tu pale. Yaani hata Manara akachukue kipenga aje, hata huyo engineer akachukue.
hata Nigeria.
Mwandishi
Sisi hatuogopi Yanga kwa sababu ya marefu, hatuogopi.
hivi huyu anavyomzungumza Engineer Hersi, sisi tulimchagua kwa kura 5,000 tu Tanzania awe rais wetu.